Mmeshafungua shule, karibuni jeshini. Mambo ya nyumbani yaacheni nyumbani, mkifika shule ni shule tu. Sio mlikuwa mnakula bata nini? Kama ulikuja na simu bahati mbaya, ilete ofisini. Kwa sababu ukikutwa na simu, magendo yoyote, any illegal things, nikikukamata nayo. Shule imefunguliwa afu na vitu vya illegal. Na wewe ukiwa illegal, una mkanda, umevaa modo, sketi fupi, socks sio za shule. My friend, una shule. Una shule, temu hii ya moto, una shule.
Kumbe mshafungua shule. Ah, jamani niliwamisi wanangu. Kacholi zilikuwa zinalala, hamna hata wanunuzi. Karibuni jamani, kesho nawaletea kacholi za moto. Nitaweka dengu, kacholi, kalmati, saizi nimeongeza na sambusa. Na kande zipo, wali nini. So jamani niliwamisi wanafunzi. Mkiondokaga siuzi kabisa hapa shule yani. Ah, walimu wenu wakawa wananionea hadi huruma. Na shule basi nakutana na mlinzi tu ule babu. Kwa mmekuja afadhali jamani, nitauza sasa. Hatimaye nitauza. Nitauza. Mimi kalmati zangu nitauza.
Kawaida kama una hela kiwango kinazidi 15,000 usikae nayo domu, basa nipo hapa, leti nikushikie hela zenu. Hela zenu mnanipa nawashikia. Sitaki mtu akae na hela nyingi domu. So if you have money ipo above 15,000 ilete tukae nayo. Ubaki tu na 5,000, 8,000, mtu unakuta una 100,000 domu. Hatutaki kusikia kesi ya wizi ati nimeibiwa 100,000. Wakati kwenye sheria hairuhusiwi mtu kukaa na hela zaidi ya 15,000 dormitory. Dormitory mambo ni mengi. So kama una hela zaidi ya hiyo lete hapa kwa basa, unaandika jina lako na hela yako, unaichukua kidogo kidogo.
Habari zenu wanafunzi, awi awa. Mmerudi likizo, mimi ni mlinzi wenu hapa, nadhani mnanijua Mdinde. So I need your support. Mambo ya kutoroka usiku tunakutana nje huku sipendi. Kaeni ndani. Boys nyewe ndo mna tabia ya kutoroka. Mnaruka fence, utavunjika. Sasa nikukamata moja kwa moja nitakupeleka kwa mkuu wa shule. So mimi kama mlinzi sitaki usumbufu. Sawa? Awi awa awi awa. Tudumishe ulinzi wa shule yetu. Asanteni sana.